Mwenyezi Mungu ipi? Lakini hatujaona jina ipi. Twende.
Inasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Naam. Ndugu yangu, habari? Naomba tusimame kidogo. Habari yako? Mimi kwa majina naitwa Hassan. Je, wewe? Songa hapo karibu. Jina lako?
Billy Omondi.
Omondi. Omondi, kusikiza maneno ya dini ya Mwenyezi Mungu ni mzuri ama si vizuri?
Haya, tokeni kidogo kwa njia.
Songa hapo. Omondi, nauliza, uko na watoto ama hauna?
Bado.
Bado. Lakini baba yako akitoka kazi wakati ulikuwa mdogo, akikuja na mko wangapi?
Tuko wasita.
Kama mko wa sita, baba yako akuje na suti 5, itaweza kutosha kweli?
Hapana.
Lazima kuja na suti ngapi?
Sita.
Sasa mimi umenisalamia na mimi nakuomba uende umsalamie ule mwenzangu, mkaribie hapa, nimkaribishe hapa. Na Uislamu hapa wa Bondo tunaomba maji, maji pate wageni wakikuja, leteni maji tupatie wageni ndio waweze kusikiza.
Omondi, karibu sana.
Ndugu yangu, habari? Naomba tu nikusalamie. Utaki? Aya, sikiza tu. Na kaka yangu wa hoteli, dada, usiogope. Hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu, tunafundishana tu. Haya, habari ndugu yangu, uko poa? Mpatie Omondi kipaza sauti. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Shika kipaza sauti. Unajua kama serikali uko gangari, unataka kazi ya jeshi kuajiriwa, huwezi kuwa unatetemeka, unafaa kuwe gangari kwa sababu unaenda kualikwa kazi ya kufanyia nchi. Lazima kuwe mwanaume, kuwe gangari, usiogope, feel free. Hapa tunazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu. Omondi, mimi ni Muislamu. Je, wewe?
Mkristian.
Mkristian? Hey. Mkristian?
Mkristo.
Mkristo, sawa. Umerekebika. Wewe ni Mkristo. Je, unashiriki dhehebu gani? Kwa sababu Wakristo kuna dhehebu mingi sana, karibu 2000 na ukweli Moroko kuna Catholic, SDA, SDA, ACK, Helicopter, sijui full gospel, half gospel. Uko gani? Unashiriki gani?
Ni mtu wa Seventh Day Adventist.
Hawa ndio wanakuanga, usibabaike, hawa wanakuanga twist SDA. Sasa mimi nauliza, weka tu pale, nitakuja pale. Nauliza, si unamjua Yesu?
Yeah.
Yesu akikuja duniani ataingia wapi? Kwa sababu sisi tunasema sisi Uislamu, Yesu ni ndugu yetu, alikuwa Muislamu na tuko na ushahidi katika vitabu. Je, wewe unaamini Yesu akikuja, akirudi duniani, si Yesu atarudi?
Yeah, tunajua atarudi.
Atarudi. Akirudi ataingia wapi? Kwa Uislamu ama kwa Wakristo dhehebu gani? Wewe ni SDA, kuna Catholic wanasema Yesu ni wao, akirudi atakuja kwa kanisa yao. Sisi Uislamu tunasema, lakini sisi Uislamu tuko na ushahidi. Je, nyinyi Yesu akikuja ataingia kwenyu ama ataenda Catholic ama ataenda Befa ama ataenda Legio Maria? Ataenda kanisa gani akikuja?
Mimi najua yeye atachukua wenye walikuwa wanaomba kwa ukweli, wenye wametunza sheria zao zote 10.
Habari ndugu yangu, karibu.
Wametii sheria zote 10.
Wacha nisalimie mandugu zangu, makaka zangu, habari zenu? Soba, habari yako? Sisi tuko hapa, tumefika, sisi ni wageni. Na wasalimia tu kwa majina. Mimi naitwa Hassan. Je, wewe?
Yeah?
Jina lako?
Daniel.
Daniel. Hello. Soba. Ah. Haya. Elezea. Ulikuwa unasema ataingia wapi? Atakuja kuchukua wakina nani?
Waliokuwa wanaomba kwa ukweli na kutii sheria zote za Mungu.
Na mimi nasema walikuwa wakina nani? Wakristo, Uislamu, Wahindu. Kwa sababu Wahindi wanasema Yesu akikuja atakuja kwa Hindu, sisi Uislamu. Lakini sisi tuko na ushahidi. Na ushahidi yetu iko hapa kwa vitabu zote. Kitabu cha Biblia ushahidi iko. Kwa sababu ushahidi, wewe ukikuwa dereva, si unajua dereva? Dereva ni nani?
Anayeendesha gari.
Gari. Ukiona mtu anaendesha gari unajua
Dereva.
ni dereva, si ndio? Lakini mtu hajui kuendesha, mimi ukiniambia wewe ni dereva, naweza kuamini kweli?
Hapana.
Kwa sababu sijaona nini? Na Yesu sisi tunasema ni Muislamu.
Hujaona kama
Ukitaka tukupatie ushahidi katika kitabu gani? Qur'ani ushahidi iko, katika Biblia ushahidi iko. Unataka kitabu gani? Tukufundishe kwa kitabu gani? Ama zote tu? Ushahidi ya kwanza katika kitabu chako. Si wewe unatumia Biblia?
Ndio.
Kwanza Biblia, kanzu, si unajua kanzu?
Ka?
Kanzu.
Najua.
Kanzu kama hiyo mwalimu mwenzangu Omar samevaa kanzu kama hii yenye nimevaa hii. Hii ni kanzu.
Naam.
Sikia Yesu anasemaje? Nisomee 3:11. Luka.
3:11 Luka.
Tumpatie zawadi Omondi. Tuone zawadi anachukua ama anapinga Yesu.
Inasema, akajibu akawaambia,
Naam. Yesu akajibu akawaambia wanafunzi wake,
mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu.
mwenye mwenye ampe, mpe kipaza sauti. Yesu anasema, sio mimi, anaambia wanafunzi wake, mwenye akona kanzu mbili, ongea na kipaza sauti, muonyeshe. Unajua amestuka. Hiyo ni Biblia kabisa, angalia vizuri. Hiyo ni kitabu cha Luka. Unajua hajawahi ona Luka 3:11.
Anasema angalia kwa Kijaluo sasa. Haya, Biblia ya Kijaluo.
Wacha afungue Kijaluo.
Haya.
Habari mzee wangu, nakusalamia tu. Hii ni maneno ya mahubiri ya Mwenyezi Mungu. Kwani Muislamu na Mkristo kusikiza maneno ya Mwenyezi Mungu ni vibaya?
Hiyo ni mzuri kabisa.
Nzuri. Nakuomba ukae hapa hata dakika mbili. Mimi najua unaenda kazi, umevaa nguo ya kazi, tulia hapa. Hebu toa hiyo maji, ukae hapa. Mzee wangu, kuja ukae.
Dakika kidogo tu.
Kidogo tu. Mpatie mic kwanza, wewe angalia.
Acha angalie hiyo Luka.
Mpatie mzee wangu. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako mzee wangu. Amani ya Mungu iwe juu yako.
Ndio.
Sikia Yesu alisalamia kwa kitabu yenu. Nisomee Yohana 20:19. Kitabu cha Yohana.
Salamu muhimu.
Ajue salamu ya Yesu. Na hiyo ndio salamu ya Mwenyezi Mungu.
Inasema hivi.
Hakuna mambo ya Bwana asifiwe, hamna katika vitabu. Na kama iko, kama unasikia Bwana asifiwe, ukuje unionyeshe kwa vitabu. Vitabu yoyote ya Mwenyezi Mungu. Hakuna salamu kama hiyo.
Inasema, ikawa jioni
Naam. Ikawa jioni kama saa hii,
siku ile ya kwanza ya juma,
siku ya kwanza ya Ijumaa,
pale walipokuwa wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Mayahudi walikuwa wanatafuta Yesu na wanafunzi wake ili kuwaangamiza, kwa sababu wameleta sheria nyingine kali ya Mwenyezi Mungu hapa Israeli.
Akaja Yesu
Akakuta Yesu mlango imefunga, akakuja
akasimama katikati, akawaambia,
akaingia katikati yao,
Amani na iwe kwenu.
Amani Amani iwe kwenu. Nawe unajibu pia nawe, yaani kwa Kiarabu assalamu alaikum, niko katika Qur'ani na tuende huko mzee.
Alaikum.
Salamu ya Mwenyezi Mungu, amani iwe kwenu, na wewe unajibu nawe pia, sawa. Hiyo ndio salamu ya Mwenyezi Mungu, iko katika vitabu, hakuna Bwana asifiwe. Umenielewa? Hii ni yenye watu walitunga tu, wala gota hakuna, wala goza hakuna. Salamu kama hiyo ya Mwenyezi Mungu ni amani iwe kwenyu. Kwa majina mimi naitwa Hassan. Je, wewe mzee wangu?
Naitwa Dominic.
Dominic nani?
Dominic Okeo.
Okeo.
Yeah.
Dominic Okeo. Mimi ni Muislamu. Je, wewe?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo.
Yeah.
Mimi naomba tu kidogo, uko na swali ya kuuliza Uislamu kwanza?
Uislamu nimeshasikia mara mingi na tena ni mimi napenda.
Unapenda?
Yeah.
Uko tayari kuingia katika Uislamu?
Hata leo.
Hata leo saa hii? Wacha nikaribishe mwalimu akupatie maneno mawili, akupatie njia, direction ya kuingia katika Uislamu. Njoo mwalimu Sheikh Kassim Abdullah, njoo katika, chukua kipaza sauti, patia njia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya. Tamka sawa.
Ndio.
Na ukuwa Muislamu haimaanishi umeachana na Yesu. Muislamu lazima uamini Yesu kama mtume wa Mwenyezi Mungu, sawa eh?
Ndio.
Haya, shikilia microphone alafu inua kidole moja hivi. Hii kidole ya kuamini Mungu ni mmoja peke yake.
Ya pande hii ama hii?
Hiyo hii ingine. Haya.
Kulia.
Sasa fuata nyuma yangu. Sema bismi Lahi Rahman Rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa Allah ala ashhadu wa
wa ashhadu
ashhadu anna Muhammad Rasulu Allah.
anna Muhammad Rasulu Allah. Maana ya hayo maneno sasa unasema kwa Kiswahili, sema nimekiri kwa moyo
Nimekiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi
bila kulazimishwa na mtu yoyote,
bila kulazimishwa na mtu yoyote, ya kwamba
ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa, hapana mola,
hapana hana mola,
hapana mola apasaye kuabudiwa kwa ukweli
hapana mola apasaye kuabudiwa kwa kweli
isipokuwa Mungu mmoja tu,
isipokuwa Mungu mmoja tu, Allah.
Allah. Na nakiri ya kwamba
Na nakiri na kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume ya Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Bas, kwa hayo maneno tu unakuwa Muislamu. Yaani ni maneno mepesi lakini ni mazito sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ndio uzima wa milele. Yesu anasema katika Yohana, ukitaka uzima wa milele kuamini Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa katika Uislamu kuna majina ya kujuana tu Okelo, sio lazima lakini ya kujuana. Ile ya nyumbani haibadilishwi. Ile hasa imekuja hii ya wazungu, ile ulipewa baada ya ubatizo, hiyo ndo labda tunairudisha kwa sababu hatujui maana yake. Tunataka jina ambalo unajua maana yake, jina nzuri. Ukiitwa kama Hassan inamaanisha mtu mzuri. Ukisikia Abdul Rashid, mja wa mwenye ambao kwamba anaongoza. Abdurrahman, mja wa mwingi wa rehma. Jina mzuri mzuri katika Uislamu iko. Labda kuna jina ulikuwa ungependa ama nikutajie wewe mwenyewe alafu uchague.
Nichague moja,
Haya, chagua moja. Vizuri, tutulia. Alafu kaka mwingine ako hapo pia nimsalimie. Karibu, karibia, karibia tu. Usisimame na kuna kiti mimi sipendi, unajua nataka wageni wetu wakae. Feel free, ukae karibu. Haya, he. Fikiria alafu utaniambia ile jina umependa, sawa?
lakini sijui jina ya Waislamu wote. Mohamed ndio najua sana.
Muhammad ndio unajua sana.
Yeah.
Kuna Muhammad, kuna Ali, kuna Umar, kuna Yusuf. Lakini Muhammad ni mzuri, ndio usisahau.
Si ndio?
Yes.
Watu muite Muhammad. Muhammad ni mzuri mashaallah. Karibu huku utasomeshwa, tuko na imamu wetu anajua lugha vizuri, ni mtu wa huku nini Bondo, anajua lugha, atakufundisha, atakutafsiria. Usifikirie kuna kitu ngumu, hakuna kitu ngumu, na utaanza kumwabudu Mwenyezi Mungu katika roho na kweli, kwa sababu unakuwa safi kwa ndani na safi kwa nje. Karibu sana mzee wangu, mzee Muhammad. Haya, mpe maiko mwingine. Alafu asiende jamani, watu wakuwa si yeye, simama upande mwingine, tukalie kiti usaidi nyingine. Nasema mtu mwenye kuswali akaribie na akae. Hassan, hebu mpatie maelekezo haya, mpe mwingine nisikie wa SDA. Njoo SDA kidogo wanasomanga Qur'ani. Kwa SDA siku hizi wanasoma Qur'ani kidogo, at least hao wanaweza jua mambo ya mjadala, tukajadiliana tukaongea. Ulikuwa umezungumza na mwalimu kuhusu nini? Hata jina kwanza sijakuuliza, samahani. Unaitwa nani?
Naitwa Billy Omondi.
Billy Omondi. Karibu sana. Omondi, wewe ni Mkristo umesema wa SDA. Uko na swali labda ya kuuliza Waislamu? Unajua Waislamu vitu mingi sana imekuwa misinterpreted kuhusu Uislamu. Mpaka unasikia Waislamu, mtu akitaka kuwa Muislamu lazima apigwe na mawe, sijui lazima afanywe nini. Oh, Waislamu wanafanyanga nini wakienda kwa msikiti? Hizi vitu zote watu wako na maswali lakini wanaogopa kuuliza. Leo tumetoka msikitini tumekuja hapa nje ili mtuulize. Kwa hivyo msiogope kabisa, tutawajibu kulingana na maandiko ya Qur'ani na ya Biblia. Kuna swali Omondi?
Naweza uliza siku yenyewe ambaye Mungu aliweka ikuwe siku ya maombi, siku anafaa kuabudiwa. Ni ukweli inakuanga siku ya Friday ama Saturday?
Ni Friday ama Saturday? Mbona umeacha Sunday? Kuna wengine pia wanaendaga Sunday au pia wataje siku. Kuna watatu, kuna sisi wa Friday, kuna wa nyinyi Saturday na Sunday.
Saturday and Sunday. Mbona nyinyi mlichagua Friday?
Oh, mbona sisi tumechagua Friday? Vizuri, uko na swali nzuri sana Omondi. Nimependa sana na kupongeza. Hii ni maswali ya kujifundisha. Friday hatukuchagua, si ati shekhe alikaa msikiti, Waislamu wakakaa chini meeting wakasema kuanzia leo tukue tunaabudu siku ya Friday. Hapana. Hii tunafanya kama tumeamrishwa kwa dini yetu kulingana na Qur'ani, na ni ufunuo Mwenyezi Mungu alipatiana, ndio tukaweka siku ya Ijumaa 60 ngapi? 61:9 ama haifai kubadilishwa kabisa. Tukienda Amerika tunafaa kubaki hivyo hivyo. Tukienda China tunafaa kubaki hivyo hivyo. Tukienda Tanzania tunafaa kubaki hivyo hivyo. Muhammadi kwa Kisomali ni Muhammad, kwa Kiswahili ni Muhammad, kwa Kijaluo ni Muhammad. Kidogo tu. Ikikuja kwa Yesu haiko hivyo, inabadilika. Kwa Kiswahili ni Yesu, kwa Kizungu ni Jesus, kwa Kijaluo sijui wanamuita nani, kwa Kifaransa wanamuita Jay-Z. Kwa nini wanabadilisha badilisha? Na Mariamu alimpatia mtoto wake jina moja tu. Hizi jina zingine za kuweka hii na hii ilitoka wapi? Kwa hivyo ni ngumu kupata jina original wakati wewe kinachokufikia ni tafsiri peke yake. Na ndio maana Yesu akasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi. Lakini ukifungua Biblia yote huwezi ukapata hiyo jina ilikuwa gani.
Sawa. Muislamu, umeongea vizuri sana.
Ehe.
Umesema jina haifai kubadilishwa, si ndio?
Asante. Haifai kubadilishwa.
Na umesema jina ya Mungu hata vile Musa.
Ehe.
Unasikiza?
Nakusikiza.
Alikuwa anaita Mungu Eloi Eloi. Si ndio?
Musa yake ilikuwa Jehova.
Sawa.
Sawa,
Si unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Na umesema itakani ibadilishwe tafsiri.
Kabisa.
Ni sawa?
Yeah.
Na kwa nini mimi unabadilisha? Unaitwa Allah.
Kwa Kijaluo Allah, kwa Kizungu Allah. Haiwezi change.
Nyinyi mnabadilisha inaitwa Allah. Sisi kwa Kijaluo tunaita Nyasaye.
Nyasaye ni sifa. Yaani ile Mungu, Maana yake muumba.
Si sifa, si sifa.
Na kuna jina.
Nyasaye si sifa.
Nyasaye kwa Kiswahili, kwa Kiswahili Mungu maana yake ni muumba.
Eh? Ni Mungu.
Unaona, si jina, ni kama kusema driver. Muumba, sifa yake ya uumbaji ndio akaitwa Mungu.
Si sifa. Kwa Jaluo hata kama umuuliza mtu ati mwenye unaomba ni nani, atakwambia Nyasaye.
Atakuwa Nyasaye, kwa sababu ni hata kwa Kiswahili atakwambia ni Mungu.
Ni Mungu.
Lakini sasa hii ni jina, hii ni sifa, kuna jina sasa.
Eh?
Mwenyezi Mungu, yani mwenye uwezo wa kuumba au mwenye kiti cha enzi na muumba. Lakini sasa kuna jina lake.
Sasa jina lake yenye iliandikwa Ibrania umesema aje?
Yenyewe haifai kubadilishwa.
Ibadilike. Na kwa nini kwa Biblia inasema Jehova?
Sasa sikia waandishi wa Biblia kwa nini wamesema hivyo. Hebu fungueni dibaji. Kwa nini waandishi wa Biblia wamesemaje?
Si ngoja nisome Biblia kwanza.
Ndio Biblia, hata ni Biblia.
Ni support, ni support. Sawa sawa.
Hata mimi sisomi Qur'ani, soma Biblia.
Haya, tusome Biblia, sikilize polepole tu.
Ehe.
Inasema hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Karibuni, karibuni kwa kiti. Sawa.
Karibu kama uko na swali.
Wanakuja.
Haya.
Sawa.
Inasema hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Inasemaje? Haikuwa rahisi kabisa hiyo kazi ya kuandika Biblia.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Kama ehe,
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba
ilikuwa lazima wafikirie kwamba si waletewa ufunuo, wafikirie jina la Mungu
jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova au Mwenyezi Mungu
Wanafikiria tuandike Jehova au Jehova Mwenyezi Mungu. Waandishi sasa, endelea.
au Bwana Mungu.
Au Bwana Mungu. Na haifai kufikiria jina ya Mungu, inafai kuwe ufunuo, inafai kuwe revelation. Hawa walikawa wakafikiria tuandike Jehova au Bwana Mungu. Endelea.
Litakapopigwa chapa katika kitabu cha Agano la Kale,
Waandishi wanatuahidi, wanatupromise, wanasema tukipiga chapa ya pili ya Agano la Kale watafanya nini?
kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hili.
Haya, mpe.
Ana.
Ndio maana huwezi ukapata original.
Sawa. Hiyo hapo inasema ati wanakuwa wanafikiria.
Walikuwa wanafikiria.
Na Musa alikuwa anafikiria.
Musa hapana, si anapata ufunuo atafikiria aje?
Ile sikukuwa ufunuo. Mungu ndiye akasema mwenyewe jina yake kwa Musa.
Exactly.
Ya.
Lakini walio
Hiyo kukua ufunuo Musa
Musa Musa alipewa kitabu ngapi?
ni sawa. Ha?
Kitabu gani?
Musa amepewa kitabu tano. Mwanzo.
Kitabu ya Musa inaitwaje?
Ha?
Kitabu ya Musa inaitwaje?
Si alianza na Mwanzo. Akaenda na
Kitabu ile ambayo inajulikana amepatiwa Musa.
Kitabu zilikuwa tano.
Ehe.
Ya.
Gani na gani?
Ilikuwa Mwanzo, Kutoka,
Ehe.
Matendo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati.
Hapa sasa ndo kuna shida. Kumbukumbu.
Zilikuwa tano.
Kumbukumbu la
Hizo Musa ameandika.
Si usikize kumbukumbu la
Hata wewe msikize bwana.
Ah, mimi nakusikiza. Mike, sasa hii ni upande wako sasa.
Ni upande wangu sasa.
Kumbukumbu la nini? Nakupea nafasi na unipe nafasi, sawa?
Habari nini unipe nafasi?
Haya, ongea, acha nikusikie. Ongea.
Sasa Kutoka ndio Musa akaenda akauliza Mungu, hao watu wa Israeli wananisumbua.
Nakusikiza.
Jina yako ni nani?
Ehe.
Mungu akashuka akaambia jina lake Yehova. Ni uongo?
Kwa mujibu wa Biblia kweli imeandikwa hivyo.
Ya.
Naam.
Ya. Wacha nisome kwanza.
Sawa.
Kutoka 30, 34.
Ngapi? 34 mstari wa
Anza 5.
Changamka msomaji. Msome.
Haya, Kutoka 34 5 inasema Bwana akashuka ndani ya lile wingu akasimama pamoja na naye huko.
Na huyu ni mzuri, anajua maandiko. Barikiwe sana. Napenda hivyo. Ehe.
Akalitangaza jina la Bwana.
Ehe.
Bwana akapita mbele yake. Akatangaza Bwana, Bwana Mungu, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhila.
Ehe. Anakwambia anzia 3 ama? Hapo hapo.
Hapo hii Biblia ijaandika jina yake. Inaitwa Bwana. Bwana hiyo ni jina ya cheo.
Sifa.
Sifa, si jina.
Si jina.
That is not a name.
Tunakubaliana, tuko pamoja kabisa yani.
That is not a name. It's cheo.
Ehe, sasa problem iko wapi?
Kama Bwana nini, Mungu, hizo ni cheo. Mungu ni kitu kile.
Hiyo ndio Mungu. Kama ni miti unaenda kusujudia, hiyo ndio Mungu. Na
Hata kama sio ukweli, hata kama sio ukweli.
jina ya Mungu kweli ni nani? Ni Jehova. Hapa si ukweli, imebadilishwa.
Kwa Biblia.
Kwa Biblia hii.
Nani alibadilisha? Nani amebadilisha?
Mwenye matafsiri.
Ni Muislamu ama Mkristo?
Mimi sijui juu nimekuja na mimi sijui
Ati nimekuja na
sijui unapa.
Sawa, tukuje sasa kwa Yesu.
Mimi niko na yangu.
Haya, kesho ukuje, tuko hapa kesho ukuje na yako, sawa?
Naweza leta. Naweza kuleta saa hii.
Iko karibu? Sawa, leta.
Sawa.
Kabla leta tupate Mkristo mwingine basi.
Lakini ni ya Kijaluo.
Ah, sasa nikiambia sijui Kijaluo. Utanichanganya hapo.
Ah?
Utanichanganya. Sasa acha tuende swali lingine.
Oh, sawa.
Kwa Yesu unamwamini aje?
Na hapo eh?
Yesu unamwamini kama nani?
Yesu nimeamini kama mkombozi
Wa maisha yako.
Kwa maisha yangu. Atakuja, alikuja akakufa, akaenda akasulubishwa kwa msalaba, atarudi, atafufua mwili, nitaenda
Ngoja. Wewe umesema vitu nyingi. Nipeleke pole pole, umenichanganya. Kitu ya kwanza umesema ni Mwokozi, sawa?
Ni Mwokozi.
Kitu ya pili umesema sio alikufa, alikuja akakufa, akafufuka kwa ajili yako.
Yeah.
Sasa tuko na vitu mbili.
Yaani si kufufuka kwa ajili, akaenda akasulubishwa kwa msalaba.
Hebu tuanze hapa kwa kusulubishwa.
Ngoja nimalize bwana.
Maliza. Okay.
Kama Masia sulubishwa, akazikwa, akamaliza siku 3, akafufuka, akaenda mbinguni, akaishi hapa 40 days.
Kwa nini alisulubishwa?
Kama we ngoja bwana.
Unanipeleka mbio sana. Twende pole. Kwa nini?
Sasa.
Reason. Tusifike kwa kufufuka hapa kwa kufa. Kwa nini kwanza anasulubishwa?
Mimi nakwambia vile nimeamini Yesu.
Yeah.
Yeah.
Na sababu si uko na sababu ya imani yako.
Sababu atanikomboa niende nikule uzima wa milele. Yeah. Enda na life.
Yaani uko na raha kabisa.
Yeah.
Ashakufa akabeba mzigo yako.
Yeah.
Haya, sawa. Tunaanza sasa tufanye tunaja let analyze hii sasa kwanza, sawa?
Yeah.
Katika kusulubiwa unaamini kwamba yeye amekuja kuwa kama kafara ya dhambi za ulimwengu.
Yeah.
Wanadamu walimkosea sana Mungu, Mungu akitaka kuwasamehe akaambia ende ukufe wewe ambaye hauna makosa, wao wasamewe.
Yeah.
Kwa majina umesema, nikumbushe jina lako kidogo.
Mimi naitwa Baby Kongo.
Kongo.
Yeah. Kongo.
Kongo hivi.
Baby Kongo, yeah.
Sasa mimi niseme tu Kongo, sawa?
Yeah.
Kongo si uko na mtoto kwa nyumba, uko nyumbani na watoto, sio?
Yeah.
Kwa mfano mimi na wewe tumekosana ama nimekukosea, sawa?
Yeah.
Kisha nikataka kukuomba msamaha, nikakufuata mpaka huko kwako. Nikakwambia bana Kongo kulikuwa na mkutano pale, nikakosea, maana niliongea maneno nikakuudhi, naomba unisamehe. Ule Kongo wewe uko na amri, unaweza niambia sawa, nimekusamehe, enda. Lakini ukaamua kuja hapa mtoto wangu, yule mtoto wako kwa nyumbani, ukasema huyu mtoto wako hapa, huyu mtoto wangu. Wewe mwalimu wa Kiislamu ulinikosea kule kwa mkutano. Ili nikusamehe wewe makosa yako, nataka nimuue huyu mtoto wangu ambaye hana makosa yote, alafu wewe uende free. Hiyo itakuwa haki kweli?
Hapo si haki.
Sasa vivyo hivyo sisi tumemkosea Mwenyezi Mungu wanadamu wote. Na Mwenyezi Mungu anaweza kutusamea tu kwa neno moja, aseme nimewasamehe. Lakini akamchukua mwana Yesu mwana wa Mariamu ambaye hajafanya dhambi yote na kosa yoyote, akamwambia enda msalabani kwa ajili ya wale watu wamefanya makosa huko Bondo, wao waingie uzima wa milele, wewe uumie.
Yeah. Correct. Yeah. Wa mzima wa milele. Kwa niaba yako.
Kwani
Kwa niaba ya Yesu Kristo.
mpe huyo Yohana ya kwanza 3:16 anasema alifanya kwa ni on our behalf. Kweli imani. Safi, twende hebu.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:16 inasema, katika hili tumelifahamu pendo.
3:16. Katika hili Kongo umefahamu pendo kwa sababu umefanyiwa on your behalf, alikuwa anakupenda sana, si ndio? Na ile upendo ndio imefanya mpaka akachukua huko madhambi zako. Katika hili twalifahamu pendo. Endelea.
Inasema kwa kuwa yeye alitoa uhai wake kwa ajili yetu,
Kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Mpe mic. Nani huyo kwanza?
Huyo ni Yesu.
Haya, mpe. Kwa kuwa yeye alitoa uhai wake kwa ajili yetu, tunafaa kufanyaje?
imetupasa na sisi
Imetupasa sisi pia Kongo
kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu.
mpe. Kumbe kwa hiyo pia unafaa ufanye kwa ajili ya kina nani?
Hapo sijasikia vizuri.
Rudia.
Rudia.
Rudia tena polepole.
Haya, polepole tu. Inasema katika hili tumelifahamu pendo.
Katika hili tunalifahamu pendo kwa sababu Yesu ana upendo mkubwa. Upendo wake ulifika wapi? Endelea.
Inasema kwa kuwa yeye
Kwa kuwa yeye ile upendo wake ulivyokuwa mkubwa,
aliutoa uhai wake kwa ajili yetu,
akaamua kujitoa uhai wake kwa ajili yetu. Ule upendo ulivyokuwa mkubwa. Kwa hivyo
imetupasa na sisi
imetupasa na sisi ambao tunaamini kwa Yesu alijitoa uhai kwa ajili yetu, kwa ajili mpe.
kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu.
Sawa.
Eh? Unauliza?
Yesu kwa ajili ya upendo wake ametoa uhai kwa ajili yetu.
Correct.
Sisi tukiamini hivyo pia tunafaa tujitoe uhai kwa ajili ya wengine.
Hapana, si hiyo. Si hivyo.
Arudia. Wacha arudie.
Vile nini imeandikwa, si uhai.
Okay, mwachie mic atueleze, mwachie mic yako.
Si uhai wetu vile ati Yesu akaenda akasulubishwa akatoa uhai yake. Hapana, hii uhai hii tunatoa tuamini Yesu juu
Pita pita. Tuamini Yesu, msongee kidogo.
juu atakuja,
Songea kidogo Hassan. Nakusikia.
atakuja atapata kama tumeshakufa, alafu atafufua sisi tukule uzima wa milele.
Sasa tena umuongeza ingine. Ngoja. Wacha kurudisha mic, kumuongeza ingine. Tena yeye ndo anafufua ana.
Si ndio? Hiyo ndio kutoa uhai. Juu uhai itatoka.
Uhai itatoka, sawa.
Si ati natoa uhai yangu niaba wako.
Yesu ametoa uhai wake kwa niaba yako.
Kwa niaba yangu.
Sawa eh? Na yeye sisi pia tunafaa tutoe yetu kwa ajili ya wengine. Si ndo tunajifundisha upendo.
Hapana.
Inafaa ikuwe hivyo.
Uhai gani ndio ninitoe kwa wengine?
Ile uhai tu tunajifunza Yesu alitoa. Yesu alitoa uhai gani? Yesu alitoa uhai gani?
Hii uhai yenye alitoa ile ya damu, ile ya damu,
Hiyo hiyo. Tunataka hapa Bondo tukue na Yesu mmoja.
ile damu aliharibu kwa nini? Kwa Edeni, kwa shamba ya Edeni akafanya dhambi. Sasa ndio yeye alikuja atoe uhai yake kwa sisi.
Mtu ambaye alitoa uhai wake, sawa?
Yeah.
Yesu, sawa?
Yeah.
Katika wanafunzi wake kulikuwa na mtu mmoja alimsaliti.
Yeah.
Ili hii plani ya kumtoa uhai iweze kufaulu.
Yeah.
Huyo ambaye alimsaliti alikuwa na nani ndani yake?
Alikuwa na shetani.
Shetani akiwa ndani yake ndo akapanga mpango wa Yesu kupelekwa wapi?
Hapana, hii mpango kwa msalabani hii ilitabiriwa. Hao wanabii wote kuanzia Musa mpaka Malaki walitabiri Yesu ataenda akasulubishwa, akufe, afufuke.
Sikatai.
Yeah.
Ili utabiri utimie, ili utabiri utimie.
Hiyo utabiri itumie.
Yuda akaingiliwa na nani? Ili utabiri uingilie, Yuda akaingiliwa na nani? Ili utabiri itimie, Yuda akaingiliwa na nani?
Ingiliwa namna gani?
Hebu 22:2 Luka.
22:2 inasema
Msongee.
inasema hivi, na wakuu wa makuhani na waandishi.
Wewe tatu.
Inasema shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara.
Alifanya nini? Naye sawa. Ili
Akaenda huko akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Safi.
Wakafurahi, wakapatana nayo kumpa fedha.
Na wakampea kitu kidogo. Haya, mpe.
Yeah.
Ili utabiri ingie, itimie, kuna mpango inafanywa hapa.
Yeah. Correct.
Kwanza Yuda hayuko peke yake, hakuna mgeni kwa mwili wake. Mgeni nani?
Hapana, hii kama Satani hajakuja, iko watu wa Wafarisai na Wayahudi.
Hao Mafarisayo na Mayahudi wanaongea na Yuda.
Ndio.
Yuda ako na nani kwa mwili? Saa hiyo?
Sasa hiyo alikuwa na shetani.
Kwa sababu hiyo yeye akiwa hana shetani hawezi msaliti Yesu, sawa? Yeye ni mwanafunzi.
Shetani kama wewe uko na shetani sasa hivi. Juu sasa hivi nimekuja kwa maneno mabaya.
Ngoja, ngoja, ngoja. Twende pole pole. Andiko inasema Yuda ako na nani kwa mwili? Yuda ako na nani?
Ako na shetani.
Hii shetani ndio inasababisha amsaliti Yesu, sawa? Kwa sababu kama hana shetani hawezi msaliti Yesu.
Yeah. Yeah.
Shetani ikamwingia akaamua kumsaliti Yesu, sawa?
Yeah.
Ili apelekwe wapi?
Msalabani.
Akishapelekwa msalabani, wewe Kongo
Hapana, iko kwa msalabani, inaitwa miti ya mateso. Watu wa Wayahudi wako kwa wanaiwekwa.
anasemaje?
Alikuwa na miti ya mateso.
Msongee, msongee. Kaa chini, kaa chini uongee. Basi nyamaza. Usikuwa unaongea. Kaa chini, ukiwa na swali uliza. Ukisiogope. Unajua wanaume wanakaa wanajadiliana.
Miti ya mateso si msalaba, si msalabani.
Hiyo miti ya mateso ambayo aliwekwa juu ndio tunazungumzia, si ndio?
Ya. Ya. Ya.
Ilikuwa mpango imeanza na Yuda, alimsaliti.
Si Yuda, watu wa Farisai.
Watu wa Farisayo plani yao,
Na watu wa Wayahudi.
Wayahudi walikuwa na mpango wa kumsulubisha.
Ya, na wa Farisayo. Ya.
Yuda akawarahisishia kazi, akawaambia sawa, mahali ambapo yeye hayuko.
Ya. Ya. Ya.
Lakini akiwarahisishia kazi ya kuwa peke yake, alikuwa na nani?
Na shetani
Na shetani. Anawarahisishia kazi ya kumuua nani?
kumuua Yesu
Ili Yesu akikufa wewe upate uzima wa nini?
kwa mzima wa milele.
Akiwa shetani ndio anakusaidia.
Anasaidia yeye.
Sasa itawezekana kweli?
Si Satani ndiye ana nini?
Anaweza kukusaidia upate uzima?
Satani ndiye anafanya na watu wakufe.
Anaweza kukusaidia upate uzima?
Satani? Hapana.
Hawezi, si ndio?
Ya.
Kwa hivyo inamaanisha kitu ambacho shetani amefanya inamuudhi nani?
Hapana, si hivyo.
Inamuudhi Mungu.
Si hivyo.
Shetani hawezi fanya kitu ambacho inamfurahisha Mungu.
Hapana.
Anafanya kitu ambacho inamuudhi Mungu.
Hapana.
Ala, sasa unataka kusema shetani anafanya kitu inamfurahisha Mungu?
Si kitu anafurahisha Mungu.
Inamuudhi.
Inamuudhi.
Si ndio?
Ya.
Ya. Kwa hivyo shetani anafanya vitu ambavyo inamuudhi Mungu.
Ya.
Katika hizo vitu ambazo shetani alifanya ni kumuua nani?
Hii sikiza mimi, unisikize.
Haya. Anakusikiza Mike, yaani nafasi ni yako sasa.
Hii ni plan.
Kabisa. Master plan na plan.
Hawa watu wa Yahudi, wa Farisayo, wakina nani waliplan wamuue Yesu.
Plan haikufaulu.
Eh?
Plan haikufaulu mpaka Yuda akaingililia.
Wakapata hiyo plan. Wakaplani.
Hebu mpe mic huyo aulize swali yake tusikie.
Bi.
Hebu kuja kuja. Ah, kaa chini wewe, usiondoke wewe. Weka wewe maneno yako ni mzuri. Uliza swali yako. Unaona eh? Na usiogope kukaa chini, kaa chini tu.
Kwa majina mimi naitwa Kaleba Tego.
Karibu sana Kaleba.
Yesu
Keti tu, keti basi. Kaa mzee, usiondoke.
sahihi, Yesu ni mzima.
Unakuja? Sawa sawa.
Sasa nilikuwa nataka nikuulize
Ngoja basi kabla hujaniuliza, tujuane vizuri.
Caleb Atego, mimi ni Mkristo.
Mimi ni Muislamu, nashiriki kwa msikiti yote. Wewe unashiriki kanisa gani? Hapo najua inamalizanga spidi yote. Maiki sauti yote inaisha.
Mimi ni Mkristo.
Wa kanisa gani?
Ama nikuwe Mkatoliki, sisi wote ni Wakristo.
Kabisa anatu.
Sasa niko na swali kati ya Yesu na Muhamedi.
Karibu.
Sababu Yesu ako mzima, ako hata hapa sahihi. Kati ya Yesu na Muhamedi, nani alifufuka?
Hapa kati ya Yesu nani
Na Muhamedi, nani ako uhai sahihi?
yako uhai saizi? Ambao
Sababu Yesu ni mzima hata sahihi.
Yesu ni mzima hata saizi. Kwa mujibu wa andiko gani?
Si Yesu alifufuka?
Alikufa.
Na sasa nataka mnisomee Muhammad alifufuka pia, mnisomee kwa Korani penye nasema Muhammad pia alifufuka kama Yesu.
Ngoja. Yesu alikufa ama aliuawa kabla ya kufufuka?
Yesu aliuawa baadaye akafufuka.
Sisi tunaamini Mwenyezi alimuokoa, hakukufa.
Na Muhammad alikufa.
Sisi tunaamini Mungu alimuokoa.
Si Muhammad alikufa?
Muhammad, Ibrahimu, Musa wote walitangulia kwa Mwenyezi Mungu.
Wachana na mambo ya Musa, tuongee mambo ya Muhammad.
Si kama kufa, kama kufa ndio inafanya mtu asikuwe nabii, si hata Musa si nabii kwa sababu
Si alikufa? Na Yesu aliuawa baadaye akafufuka.
hakuuawa. Ukisema aliuawa utampinga kwa sababu yeye aliomba Mungu akasema niepushie
Sasa mimi nataka mnisomee mahali Muhammad pia alifufuka kama Yesu.
23:7 Kutoka. Kwa sababu hapo mwenyewe umewekelewa, nataka nikutoe. Usiamini kwamba alikufa ya kwanza, kwa sababu Yesu.
Nani?
Kwa sababu ukiamini alikufa unamaanisha
Yesu hakukufa, ako hai sahihi.
kabla ya kuwa hai
Ako mzima Yesu.
8:44 kabla ya kuwa hai Yohana. Haya.
8:44 Yohana. Haya, sadaka inasema hivi. Kwa maana Yesu mwenyewe alishuhudia ya kwamba
8:42 ama nyinyi ni wanani? 8:44.
8:44.
Wewe unasoma ngapi?
4 nini 4:44.
Ni 8.
8:44. Inasema hivi.
Nyinyi
44 inasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
nani? Safi. Ndizo Ibilisi alikuwa nani?
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Mpe.
Imesema nyinyi. Imesema nyinyi, hajasema Mkristo.
Sijamaliza.
Imesema nyinyi hata na wewe.
Sawa. Ni baba yenu Ibilisi.
Unisomee mahali inasema sisi wa Kristo ni sisi.
Sasa malizia andiko.
Na hiyo inasema sisi wote hadi wewe.
Andiko inasema, alafu inasema muuaji ni nani?
Inasema Mkristo.
Muuaji.
Hapana.
Hebu rudia andiko.
Niko na swali tena ingine.
Ngoja kabla hujauliza swali lingine. Unajua hii tunataka tufahamishane, hii ni kuelimishana, tusibishane ili tupate faida.
Kabisa.
Nyinyi ni wanani?
Inasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Amesema ni sisi, sawa, tumekubali. Endelea, sawa.
Inasema natazama
Sawa, tumekubali, sawa, endelea.
na tamaa za baba yenu
Sisi tuna shida na huu baba. Tamaa ya baba yetu ni ipi?
ndizo mpendazo kuzitenda.
Sawa, yeye
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Biblia inasema yeye Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo. Mpe. Kwa mujibu
Ana.
Nani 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 nani?
Ibilisi, sawa, alikuwa muuaji, si ndio?
Ni nani?
Wewe ukiamini aliuawa Yesu, utaamini aliuawa na Ibilisi.
Hapana, lazima utaje jina yake ilikuwa ni nani?
Si ni Ibilisi? Si Ibilisi ndio jina yake? Haya, swali lingine. Ni kama mko wengi leo.
Wakati Mungu alikuwa anaumba binadamu, alikuwa anaongea na mtu.
Ehe.
Unaweza nijibu alikuwa anaongea na nani? Wakati Mungu alikuwa anaumba binadamu, wacha tuumbe kwa mfano wetu.
Alikuwa anaongea Genesis 1:26. Wacha tuone alikuwa anaongea na nani. Twende 1:26 implemento mzuri. Mungu akasema,
Inasema kwa sababu gani?
andiko.
Andiko inasema hivi.
Ehe.
1:26 Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawala samaki wa baharini.
Na kwa sura ili sasa alikuwa anaongea na nani? Twende.
Inasema Mungu akaumba mtu.
Ehe. Ehe, alikuwa anazungumza na nani?
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Ehe, kwa nini? Sawa.
Inasema kwa mfano wa Mungu aliwaumba mwanaume na mwanamke.
Sawa. Nisomee sasa sababu ya kusema Mungu akasema tuumbe, alikuwa anaongea na nani?
Inasema kwa sababu gani Mungu atumie wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye?
Kwa sababu gani? Kwa nini Mungu aseme tufanye badala ya nifanye?
Je, si yuko Mungu mmoja tu?
Je, Waislamu tunaamini Mungu ni mmoja tu. Kwa nini aseme sisi tufanye, tuumbe? Kwa nini? Endelea.
Inasema kuna maana mbili za kuelezea neno hili.
Gani?
Wataalamu wengine huelezea neno hili kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika na malaika na malaika
Alikuwa nani? Nani? Si Yesu na malaika.
wafuasi wake mbinguni.
Sawa.
Maelezo ya namna ya pili yasema kwamba
Maelezo ya namna ya pili nasema
usemi huo ni usemi wa wingi wa usemi wa fumbo.
ni usemi wa fumbo kutuonyesha
Wataka kutuonyesha utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wake Mungu.
cheo, utukufu, ukubwa. Ni Mungu mmoja tu, lakini anasema na tuumbe na
Yaani kwa Kiebrania Elohimu ndilo jina la kawaida la Mungu.
Mpe.
Hapo mko tofauti. Wakati Mungu alikuwa anaumba binadamu, mwanaume na mwanamke hakuumbiwa siku moja. Usiseme Mungu aliumba mwanamke na mwanaume kwa siku moja.
Kwa nini
Mungu aliumba binadamu tu kwanza, mwanamke aliumba baadaye. Sasa usiseme mwanamke na mwanaume.